Dada ambaye amezua taharuki sana leo mtaani baada ya tukio fulani hivi amelifanya kwa Mama Salama bila uoga wala hofu yoyote, lakini tukasema haiwezekani, hatuwezi kumwacha hivi hivi, lazima tuambie mawili matatu, ni nani aliyomtuma na ni kwa nini aliamua kufanya vile. Dada, habari ya saizi?
Salama za kwako?
Safi, kwema, uko poa?
Kwema. Mi niko poa kabisa kama kawaida.
Maisha yanasonga. Kwa faida ya watazamaji kidogo umetuita na sisi wenyewe hatukufahamu pia, unaweza ukatuambia na kwa faida pia watazamaji, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Husna, mkazi wa huku huku mtaani kwetu. Bwana, mimi nimewaita hapa, nimemfuata huyu mama Salama, nimemfuata bwana amemsafisha huyu mama Hadija. Yule ni mtu mzima, hampati yeye, simpati mimi. Dada wa watu sawa, hayo mambo alikuwa nayo, lakini ashapitwa na wakati hayo mambo. Kwa hiyo nimefurahi.
Anyway, tuanzie hapo. Unaposema umemfuata Mama Salama amsafishe Mama Hadija, amsafishe kwa sababu zipi labda? Na unajua maovu ya Mama Hadija ni yapi ambayo yanatakiwa yasafishwe?
Mama Hadija yani zamani alikuwa na mambo ya uchawi. Umeona, ila wamemnyoa nywele, mambo yao yashapitwa na wakati, yani kashajisafisha. Mama Hadija sasa hivi ni msafi, sasa hivi ana act mwenyewe, anajipatia pesa.
Na ni kweli mlikuwa mnajua Mama Hadija ni mchawi?
Ehe, yani Mama Hadija ni mchawi, ilikuwa ndio kweli mchawi. Ila sasa huyu Mama Salama, yani kutwa alikuwa anamzulia mwenzake mabaya, alikuwa anamuongelea mwenzake vibaya. Yani ndio maana nikamfuata ili nimwambie hizo habari aache. Ndio maana nikawaita hadi waandishi wa habari ili mradi wamsafishe mama wa watu. Yule mama ni mtu mzima.
Kwa hiyo unataka kusema saa hizi sisi tumuite vipi Mama Hadija? Ni tume katika kundi lipi? Kaacha uchawi au kaingia kwenye uigizaji kwa lengo la kutafuta mali, au bado anaendelea na hayo mambo ila hali ya maisha ndio iliyosababisha mpaka aende kwenye uigizaji atafute kipato?
Hapana, hayo mambo yeye kashachana nayo. Yaani alivyofanywa tu hivyo vitu ameshachana navyo. Sasa hivi Mama Hadija ni msafi, anafanya kazi zake, analipwa pesa, yani ni msafi. Ila sasa huyu Baba Sala yeye ndo mbea mbea na mchawi mkubwa.
Anyway, nikuulize swali, wewe na Mama Salama mnakaa mtaa mmoja?
Ehe, mimi na yeye anakaa huku, mimi nakaa huko bondeni, tunakaa mtaa mmoja. Na mjua kama yeye ni mbea mbea mbea.
Wewe na Mama Hadija mlikuwa mnakaa mtaa mmoja?
Mimi na Mama Hadija yani ndio tulikuwa tunakaa mtaa mmoja ni zamani. Lakini sasa hivi Mama Hadija kashama hata umtaa, yani anajisikia aibu kaama kabisa.
Anyway, tuanze hapo hapo. Kipindi unakaa na Mama Hadija mtaa mmoja, alikuwaje kipindi hicho? Kwa matukio unayofahamu wewe, unayokumbuka kutoka kwa Mama Hadija.
Mama Hadija kweli zamani alikuwa tishio. Mama Hadija zamani watu walikuwa wanamuogopa, yani walikuwa wanamuogopa kwa kweli. Kweli mmoja nilikuwa naogopa, lakini mama watu walivyojishusha, walivyofanyia hivyo vitu, inatakiwa tena habari zake zisiwepo. Lakini yeye mwenzangu ndo kila kukicha yeye anamsema vibaya mama watu mpaka anajisikia aibu.
Nikwambie kitu. Kuna kipindi Mama Hadija aliokoka na ikafikia hatua akashika mpaka na Biblia kuthibitisha kuwa ameacha uchawi. Lakini baada ya muda alirudi na ikasemekana kuwa alienda kwa sababu fulani fulani na mpaka alikamatwa ugoni na mchungaji. Sasa kwa hiki alichokifanya saa hizi ameacha kabisa na kila mtu anajua Mama Hadija ameacha uchawi. Je, ikitokea bahati mbaya ninyi mnaokuwa mashahidi wa Mama Hadija na mkasikia Mama Hadija ni mchawi, kwako wewe utaichukuliaje hiyo hali?
Mimi nitaichukulia kwa sababu Mama Hadija huaga kama hayo mambo yakisha yani yamepita, kama mchawi ishatokea, kama alikuwa mchawi kashatolewa huko, kwa hiyo inatokea hatorudia tena. Ikitokea labda amerudia, kwa kweli kama mimi kama binafsi namuomba Mwenyezi Mungu asirudie tena huko, nawezi akarudia. Akirudia hivyo atakufa, wenyewe wanavyosema wanaamini hivyo. Ila kwa mimi ninavyoona mama yetu sasa hivi kajisafisha, anafanya kazi, anajipatia hela, basi ndio hivyo. Kwa huyu dada naye akae kwa kutulia, simseme mwenzawe vibaya.
Anyway, umeonekana ni dada mwenye jaziba sana. Ina maana kwamba ulikuwa unampenda sana Mama Hadija?
Mimi nampenda, alafu yule ni mtu mzima. Mimi simpati naye ampati. Kwa hiyo takiwa asimzungumzie mama yetu vibaya, ni kama mama yake au ni kama mama yetu pia. Mimi pia huwa simpati naye ampati.
Lakini Mama Salama pia naye si ni kama mama yako?
Yule sawa mamangu, lakini mtu akiwa mbea huwaga mimi simheshimu. Mbea bwana mtaani kwetu hana thamani. Wewe ukiwa mbea unachambwa. Yaani hata uwe mbea vipi mtoto mdogo, yani mdogo anaweza akakuchamba hapo ukalia. Anakuzalilisha mbele za watu. Na huko kwetu si wambea hawathaminiki. Wanachambwa na watu watoto wadogo wenye miaka miwili, wanawachamba tu. Wana faida gani hapa mtaani?
Kwa hiyo hata wewe ulivyoenda kumchamba Mama Salama unaona ni sahihi tu.
Mimi naona sawa. Tena naona tena hapa sijamchamba, nimewaita nyinyi tu, sijamchamba, ningemjezia watu dada mpaka watu wangeniona mimi na namna gani vipi. Yaani ningemchamba mpaka angeona aibu.
Okay, basi Mama Hadija ameacha. Ni kweli na wewe unathibitisha kuwa ameacha. Labda unaweza kututajia wachawi gani wapo hapa mtaani angalau na sisi tuanze kuwanyemelea nyemelea, kwa sababu sisi kazi yetu ni kutoa matukio mbalimbali yanayosumbua mtaa. Ni mchawi gani anayesumbua hapa mtaani?
Sasa hivi huku baada ya mama Hadija kuacha, nasikia huko mtaa wa pili kuna mama anaitwa Makibena. Huyo naye anasifika kwa uchawi, ila naogopa hata kumsogelea, maana ninasikia mchawi hatari. Bonde zima huko bondeni kwao wanamuogopa. Ila kwa huku kwetu hakuna, kwa kwetu tuna amani, ila tu ndo Mbedo huyu nimekuja hapa nimemsuuza, kasuuzika, basi itakuwa tutaishi kwa raha.
Kwa hiyo amani aliyokuwa anaiondoa ni Mama Hadija.
Ehe, hapa mtaani kwetu Mama Hadija ndo alikuwa anaogopeka.
Lakini labda nikuulize, kwa kazi aliyokuwa anaifanya Mama Salama, kuwajulisha ninyi kwamba Mama Hadija ni mbaya, kuweni naye makini. Mama Hadija sio mtu mzuri. Mama Hadija imefikia hatua anaweka watu misukule, anafanya hivi, anarudisha hivi. Lakini kwa kitu alichokuwa anakifanya Mama Salama kweli ni mbaya?
Hapana, Mama Salama unajua kuna sometimes huwa anakosea. Unajua unamsema mtu vibaya, hata kama unamfika uangalie kwanza, unakuja tu ghafla unaambia mtu fulani mchawi, mtu fulani mchawi, unamwangalia kwanza ule mtu yupo vipi? Je, ana uhusiano vipi na ule mama? Unaongea maneno kama huyo mwanae anajisikiaje? Na majirani zake labda ana wakwe zake, ana wajukuu zake, wanajisikiaje? Lazima ajisikie vibaya. Kwa hiyo dada kazoea. Na Mama Hadija sasa alikuwa mchawi, Mama Hadija sasa alikuwa mchawi. Lakini hayo mambo yashapitwa na wakati, na yeye pia amsafisha dada tu kama hivyo kashamsafisha, yashapita, basi tuishi kwa amani.
Okay, kuna kauli moja nimeisikia unasema na wewe mwenyewe ni mchawi, acha na wewe hiyo tabia. Mbona Mama Salama pia naye umeanza kumwekea kashfa ambazo sio nzuri sana? Una hakika kwamba Mama Salama naye alikuwa ni mchawi?
Mama Salama, yani huyu ni mchawi kwa sababu mtu yoyote anaongea maneno ya uongo, mbea, huyo ni mgombanishi na pia ni mchawi. Yani hafai kwenye jamii kwa kweli.
Kwa hiyo Mama Salama naye alikuwa ni mchawi.
Ni mchawi kwa sababu wewe mtu huwezi kuongea kitu cha ambacho huna uhakika nacho. Wewe tunamhitaji. Huyo ni mchawi. Mbea na mchawi vile vile.
Bana, kwa hiyo watazamaji wao wamfahamu Mama Salama kama nani? Labda wewe mwenyewe ututhibitishe kwa sababu umesema kuwa alikuwa ni jirani yako na unamfahamu kama mama yako. Ukiwa bado mdogo umekuwa unamuona na yeye amekuwa anakuona kama mtoto. Sasa watazamaji wanataka kujua Mama Salama yeye ni nani?
Mama Salama ni mdada, mama tu anakaa hapa mtaani, ila kwa hapa yani hata ukimuuliza mtoto wa miaka 5 anamjua huyu dada ni mbea. Yao ya ukweli, yao ya uongo anafikisha. Kwa hiyo hapa mtaani unamjua kufahamika kuwa yeye ni mbea na ndo yuko hivyo.
Lakini hufahamu faida za umbea?
Faida hamna umbea, yani ni umbea, yani ni unafezesha wezio. Unafezesha wezio, hana mada yoyote zaidi anawazuia wezio vibaya, labda mwenzio atakosa marafiki, unaweza kupata matatizo, so unaweza kusema yule mbea bwana, achana naye kashazoea kuongea umbea. Yani ndo kawaida yake, anapenda kuzuia wenzake vibaya.
Sasa umekuja kinaga ubaga, umekuja, mimi naona kama umekuja kishari. Kwanza sisi wenyewe ulivyotuita mpaka tukaogopa, tukasema huyu dada vipi anataka kutugeuzia kibao nini? Kumbe ni kwa Mama Salama. Umeonekana kama ni mtu fulani hivi ambaye upo kishari zaidi. Mama Salama ana uwezo wa kupiga tukio, ana uwezo wa kufanyia maajabu. Je, ikitokea miguu ikavimba ukashindwa hata kutembea ukaenda kumchamba itakuwaje? Labda kwa bahati mbaya ikitokea amekupiga tukio miguu imevimba tu ukashindwa kutembea, kwa sababu jinsi ulivyoingia mwenyewe najua hajapenda.
Najua kama hajapenda. Kwa hiyo yeye kama mbaya akinifanyia mitukio mimi siwezi kupoa, kwa sababu nyie ndio mtakuwa mashahidi zangu mimi. Mimi nimemfuata yule. Nimemfuata nikamwambia aache umbea. Kwa hiyo yeye mwenyewe akizidisha akifanya anachofanya, mimi nikipata matatizo juu yake na nyinyi ndio mtakuwa mashahidi yangu wa kwanza.
Kwa hiyo unamweza?
Namweza. Yes, mbea. Mimi namweza.
Bana. Bana, mtazamaji, huyo ni dada yetu, dada Husna, anasema yeye anamweza Mama Salama. Hatujui kama ni ugomvi utatokea, hatujui haya mambo yapo chini ya Mama Salama mwenyewe atakavyochukua. Endelea kwa pamoja nasi, sisi tutakujuza nini kinachoendelea. Asante.